Kuna hii research ambayo inasema couples tend to gain weight after marriage. Is it comfort or is it neglect of self-care? Maana research hii inasema kwamba wanandoa wengi they find their partners unattractive. Yaani wana find kwamba hawapendezi tena baada ya kuingia kwa ndoa. Kwa nini? Inasemekana kwamba wanandoa wengi wakishaingia katika ndoa huwa wana gain weight, wanajiachilia, wanakuwa very comfortable. So, is it true ya kwamba jamani couples tend to gain weight after marriage? Question is, is it comfort or neglect of self-care? Na je, ni chanzo ambacho kitakufanya wewe jamani umuone mpenzi wako kama hayuko attractive tena kama vile kitambo? Maana ushasikia hata wanaume wengine wanasema, bwana, mimi nilipokupata ulikuwa uko hivi bwana. Mama naye anakuambia, bwana, mimi nilipokupata ulikuwa una kitambi hivi bwana, jishughulikie shughulikie. So is it that watu wakiingia kwenye ndoa mnajisahau, mnajiachilia ama inakuwa namna gani jamani?
Hizo sababu mbili nitasema na kolabo.
Na kolabo.
Zote kwa mpigo. Mara nyingi ni ile mtulizo.
Ndio.
Kwa sababu unajua, kwa mfano kama mimi labda unaona kwa mfano mtu kama ameingia kwenye ndoa vile, anajipata kila kitu kinakuwa na mpangilio.
Ndio.
Anapangiwa labda ni nguo, anapikiwa, unakuwa na ile relaxation kiasi.
Ndio.
Unavuliwa viatu, unavuliwa jacket, yani unaoshwa wewe, yani everything, unalishwa. Kwa hivyo kivyovyote vile mwili utakuja, afya itajitokeza tu.
Ndio.
Una ile comfort. Neglect ni kwamba pia ni ile shapendwa Mbona tena ni ng'ang'ane?
bana wewe.
Wajua mara ya kwanza alikuwa nitapambana labda
uonekane kwa soko.
Nionekane kwa soko, mvutie wanadada, nivutie wamama, lakini sasa hivi everything under one roof. Si ndio? Naona pia ni hivyo kwamba haumuoni tena attractive. Inanikumbusha kuna tuktuk pale Likoni. Imeandikwa mkeo pia ni mrembo, tatizo umemzoea.
Of which ndo ukweli huo.
Kwa sababu yule yule ambaye unamuona kabisa labda unaona hawezi.
Ndio.
I am sure, yani ukiamua atembee tu kidogo mahali, padei mkeo akosi watu wawili watatu wanataka kumkatia, kumaanisha nini? Bado ana mvuto.
Bado yupo.
Ni vile wewe tu umemzoea.
Ndio.
Kwa hivyo ni ukweli hiyo research, yani mia filmia everything ni ukweli, watu huongeza. Ukioa mara nyingi ni mpaka natatizika. Watu ndoa zina shida, mbona mnanenepa? Ndoa zina shida, ndoa zina shida na mnanenepa kabisa.
bado Mnanona tu.
Oh, hawapendani, wanakosana, watoto ndio hao sita.
Ndio.
Ndio hivyo, yani sielewi, I don't know what's hiyo nini.
Wale ambao wamekuwa katika hii ndoa kwa muda, jamani, mtueleze.
Umenona?
Hii research je, ni ukweli umenona?
Ni umenenepa.
Umenenepa?
Kunona kwa nguruwe.
Kwa mnyama. Na je, kwa kunenepa kwako bado mpenzi wako anakuona kama attractive? Haina haja tudanganyane.
Vile amekuzoea ndio maana hakuoni ukivutia.
Lakini tuwekane tu wazi. Hii research inasema kwamba bwana, wanandoa wengi baada ya kuingia kwenye ndoa wanaanza ku gain weight, watu wanajiachilia achilia, na ni chanzo ambacho kimefanya bwana wanandoa wengi wanaachana achana ama wengine wanakula nje. Unapata mzee anasema mimi bado napenda ndogo ndogo jamani. Mama na nini nilipokupata ulikuwa ndogo ndogo jamani. Umepiga piga mayai mayai jamani. Wanasema mwili unachangia kwa ndoa nyingi jamani kuvunjika. Wanandoa mnajiachilia, mmejisahau. What is happening? Hello.
Hello.
Hello baba.
Poa sana, Steven Kazungu hapa kutoka Mombasa.
Yes Kazungu.
So maoni yangu ni
kwanza Kazungu umenenepa wewe?
Mimi sijanenepa, bado najiangalia mwenyewe.
Okay, twende nalo.
Sasa chenye mimi naona ni kwamba hawa wanandoa wao wanasema anatafuta nini tena?
Okay.
Mimi niko sawa already.
Ushapendwa.
Unaona ushapendwa, ataka nini tena? Wewe unakumbuka kuna mchezaji alikuwa anaitwa Michael Carrick?
Yeah.
Ashaulizwa mbona una ndevu nyingi?
Akasemaje?
Akasema mbona ni attractive na niko na bibi na watoto already.
Okay. SMS.
Mambo vipi?
Fresh sana. Wewe SMS hujanona. Wewe si mnene bwana.
Acha nakutumanishia picha, lakini hata hivyo ndoa iko na changamoto.
Ndio.
Lakini yote 9 10 inabidi kuvumilia.
Navumilia sio?
Mnapata mwanadada analia anasema ai, ndoa ni ngumu na anakula amenenepa bana.
Na wewe pia hali ni hiyo hiyo tu.
Hali ni hiyo hiyo, sasa mnasukumana tu hivyo, lakini yote tisa kumi ni kuvumilia, na maisha ndoa kila siku ni mpya.
Wanatoa ushauri wa ndoa na yeye mwenyewe hajaoa.
Oh.
Bwana Chunguli, bwana mshiriki wa kanisa la PAG, kijana Kimaragoli, mwana wa mama Achani.
Haha, ni hehu.
Sedangu FM.
Kaya FM. Sasa
Yes baba.
Inachoma. Sasa katika ndoa tunapoingilia inalingana mtaingiliana namna gani. Kunapata mtu ameingia kwa ndoa alikuwa mnene kijana, lakini anaenda huko anakondeshwa na mawazo, tuache chakula. Chakula na mawazo, na unapata msichana mtu ulimchukua mtoto hata alikuwa ajui ufagio wa makutu unaweza pulizwa na upepo, lakini amekuja pale sasa ndiye amekaa chief chief hapo, anakula, anadhani yeye ndiye anafanya kwa kiwanda cha Blue Band. Sasa inalingana, mwingine anaweza kuwa ananenepeka mpaka hata anapoteza ile shape yenye ulimuona nayo. Unajua mwanaume kile chenye ulimuona nacho cha kwanza sasa kikipotea, yuko unashangaa tumbo ziko kama 200 na mtu mmoja.
Dalmas, ulipokuwa single boy bwana, ulikuwa nacho kitambi?
Tunasemaje?
Ulipokuwa single boy ulikuwa nacho kitambi?
Unajua kuna utulivu fulani ambao unapata wakati upo katika unatulia kidogo, pressure hamna, hamna sijui kimbia kimbia sijui kunahitajika sijui nini.
Comfort, Kuna research inasema kwamba watu wakiingia kwenye ndoa wanajisahau, wananenepa, watu wanajiachilia watu wanajiachilia.
Si kujisahau,
Ni peace unasema.
Sijui mbona wewe unaiangalia hivyo.
Lakini sasa kwenye hii research inasema kwamba basi Achana na
Achana hiyo research. Mimi niko hapa na siko kwenye hiyo research.
Lakini inasema ya kwamba kuna vile ulivutiwa na mama labda kwa mshepo fulani, unaona? Na yeye pia akavutiwa maana yake ya six pack za Dalmas Sakali. Lakini baada ya ndoa mmejisahau sahau.
Lakini unajua kwa mwanaume huwa tofauti kidogo. Six pack na sijui muonekano nini.
Ndio.
Siku hizi ni mfuko kaka.
Unasema ni mfuko. Naitwa Dalmas Sakali.